E bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa EMTV Media Online? E bwana, leo tupo zetu garage hapa, tumekuja kupiga mastori na wana tupate kujua mawili matatu kutoka kwao. Vile vile hapa tutazungumza na mkuu au mwenye kitengo chake cha ugereji hapa. Tumekuja tupige naye mastori. Cha kufanya wewe subscribe kwenye channel yetu ya EMTV Media Online na mimi naitwa 0925. Fuatana nami mwanzo mwisho. Kaka vipi?
Fresh.
Naitwa nani mwana?
Naitwa Shabani almaarufu Monka.
Shabani Monka. Sawa. E bwana, nilitamani nipate historia fupi ya maisha yako mpaka unafikia kuwa fundi gereji kama hivi.
Maisha yenyewe ni kama haya haya, ila mwanzo ni mgumu, kizoea kupi shida. Tumeanza kwenye baiskeli kama baiskeli, unajua asili ya kambi hawajaruhusu kwa pikipiki, lakini tumepambana kwenye pikipiki kulingana kuona mambo ndio yashaanza kujarijiri. Basi mdogo mdogo kama hivi tumefika hadi kwenye pikipiki. Kifupi maisha si mabaya sana kivile.
Okay. Ninaweza nikauliza swali lingine kwamba ni nani ambaye alikufundisha hizi kazi mpaka na umefikia kuwa na kiwango cha kumudu kutengeneza pikipiki?
Sawa, kifupi zaidi ni hii kazi ni kazi ya ukoo. Yani maana kwamba hii kazi ni ya nyumbani na nimefunzwa na familia yangu ambayo ni baba. Ndio.
Je, baba kama alivyokupa historia yake ya maisha, yeye kazi alisomea wapi mpaka kuja kufundisha wewe?
Kama nilivyotanguliza mwanzoni, hii kazi ni ya ukoo na yeye alifunzwa hivyo hivyo na baba yake mzazi.
Yaani vitu havina kwenda shule wala kwenda wapi, ni vya kutoka tu kwenye damu.
Ndio.
Ududu mwingi mwanangu. Na ni changamoto zipi ambazo unazipitia wewe kama fundi unapokuwa unatengeneza pikipiki haswa kama hivi?
Changamoto nyingi sana, lakini baadhi kwanza, si unajua haki za mabodaboda au watu wa mapikipiki kama wewe, changamoto kubwa sana inakuiba funguo naiba funguo sana sana. Kitu kama changamoto zingine za kawaida tu ni kama ambazo tumeshazizoea. Unajua akili zote sio sawa. Akili yako sio ya kwangu. Kuna mbona unaweza kumuelekeza hichi akakujibu hichi. Basi kitu kama hicho tunakuwa tushazoea tu sana.
Kwa unaweza kukuta mfano pikipiki imeachwa kama hivi, lakini unakuja kusanuka funguo hazipo.
Kama hivyo.
Sasa kama ufunguo tuchukue mfano ndio.
Kisha funguo za pikipiki. Spana zenyewe ndio tunaongelea.
Yaani unakuta spana zimetembea. Sasa ni kitu gani kingine ambacho unakifanya baada ya kuona spana imepotea? Wewe kama mwalimu au wewe kama mkuu wa garage, kitu gani kingine ambacho unachukua
Hapo natumia akili B, yani plan B ndio naitumia tu kuchukua funguo zingine basi.
na kuanza kufanya kazi kama hiyo?
Ndio.
Sawa. Na naweza nikazungumzia tena upande mwingine. Kuna ile aina ya pikipiki ambazo unakuta zimekuja zinasagika sagika. Sasa kwa wewe kama mtengenezaji, unachukua muda gani kutengeneza pikipiki mpaka yote ijae na isimame ifikie kutembea?
Pikipiki kama mtoto mdogo ambaye anaenda hospitali atakwambia kama anasikia hichi chochote ambacho kinaniuma. Bali unatumia akili yako ambayo inaitwa plan B. Plan B ni kuikagua na unatizama hii ngoma inaweza kaanzia wapi mpaka wapi. Basi ni kama mtoto mdogo ninavyosema tu.
Sawa. Na wewe pia ulifunzwa na ukajua. Je, na wewe hapo ulipo kwenye kazi yako una wanafunzi ambao unawafundisha hizi kazi?
Wapo ila bado ametoka kidogo.
Bado wametoka. Changamoto zipi ambazo unazipitia wewe kama mwalimu kwa wanafunzi wako?
Yaani changamoto nyingi kama vile vile tu shuleni tu. Kuna changamoto nyingi, unaweza kumfunza mtu, unamuelekeza hichi na kujibu hichi, lakini kwa vile unataka afahamu na yeye, unatakiwa pambana naye hivyo hivyo tu.
Lakini wanadai kwamba nyie mafundi wa mapikipiki mnakuwa ni chanzo cha kuharibisha tena pikipiki ili mje tena muongeze zingine hela hapa. Ili swala wewe unalizungumziaje kwa wewe kama fundi?
Sawa, unajua kila mtu, yani kila mtu serikali ya mtu.
Ndio.
Kama vile vile ukienda zako na nini wapi sio wanaita hapa ndo nini hapa hawa tayari. Ndio unakuta nakatakata nguo yako unasema ndo mwanzo ndo chanzo kuniharibia. Lakini ndo kwanza kutengeneza hapa.
Sasa wewe ukisikia taarifa ni kitu gani ambacho unakifili ndani yako?
Mimi kama baba natakiwa nisikie majukumu yote ya watoto, naona kama kawaida tu.
Unyama.
Sana.
Basi ududu sana. Sawa. Na ni kitu gani kingine ambacho umeplani kukifanya ukiachana na kazi ya ubodaboda ya kutengeneza mapikipiki hapa?
Yaani plan B yangu ni moja kwa moja ni Marekani mwanangu. Yaani naenda kufungua garage kali sana.
Ududu mwingi.
Yaani sana. Yaani pingiki kama kifo hiyo.
Sawa, vipi? Ududu mwingi mwanangu. Lakini vipi mtu kama atakuletea gari utengeneze, unaweza?
Yaani unataka kunipa boti na hapa hakuna ziwa mwanangu. Na kwamba pamoja hapa gari changamoto sana mpaka gari ije kutua huku.
Kwa hiyo gari tuchukue mfano, sawa? Hapo juu gari la shirika limeharibika, afu anahitaji fundi, umekuja kuitwa wewe. Sawa, unaweza ukamudu?
Yaani chapu kama upepo.
Aise, mwanangu uko vizuri.
Sana.
Vipi ndege yenyewe unaweza kuimudu mwana?
Kama ikitua angani hapo najua. Ngoma hivyo sawa.
Na ndege?
Ndege yenyewe bado mwanangu. Ndege yenyewe bado.
Ah, ududu mwingi. Lakini vipi unafikiriaje kuhusu swala la ndege?
Lakini ikifika nchi ya tatu mwanangu mimi nitatengeneza mpaka pazia ambayo inapaa.
Ududu mwingi mwana. Hebu nipe plani kwanza, unatengenezaje mpaka ufikie utengeneze pazia ambayo inapaa? Umeandaa material gani ambayo unaweza kuyafanya mpaka pazia ipae mwana?
Sema nini? Na wachawi bure, lakini wana plan B nyingi sana.
Au sio?
Hata mambo yote ambayo tunafanya hapa ni kama uchawi. Yaani kitu ambacho usikijua wewe inakuwa ni uchawi kwa mwingine.
Eti.
Ndio.
Lakini vile vile kama ulivyosema uchawi, inasadikika kwenye huo mtaa ndio fundi pekee ambaye unawika na wengine unawazima. Vile vile kwamba anadai kwamba kuna nguvu ambayo unaitumia. Je, ni kweli au ni nguvu yako ya kuzaliwa mwana?
Akili yako ikiwa nyingi ni uchawi peke yake.
Ni uchawi pekee yake. Kwa unataka kumaanisha nini? Wengine hawana akili nyingi au?
Kila mmoja ameumbwa na akili, kuhifadhi ndo tatizo na ndo kelele sana.
Ndio kelele. Kwa hiyo unaweza kuambia kitu gani wale watu ambao wanakutupia maneno kama hayo kukuchafulia jina?
Hao mandugu zangu nawapa big up sana. Yaani wakiendelea, yani kuendelea kunichafua ndo mimi kipato changu kwa kikubwa.
Ewa. Vipi sasa kama kuna mtu ambaye labda amekuja huko ana shida, alafu anakuambia bwana mwanangu nitengenezee pikipiki yangu mimi sina hela. Lakini wewe ni fundi.
Sawa.
Hichi kitu unaweza kumsaidiaje wewe kama fundi?
Hata wewe ukiwa dukani unatakiwa utizame hata mambo mengine ya kufanya. Kuna mambo fulani ambayo yanaweza katokea, ukamwangalia jamaa yuko vizuri, au labda mfano alishawahi kuletaga pikipiki yake mwanzoni alikuwa analipa vizuri, kafika sehemu akabana, anatakiwa pa mna balance.
Lakini unakuta kwamba kuna watu wengine wanakuja na pikipiki lakini unakuta wana ujuzi wenyewe wa kutumia au wa kutengeneza pikipiki. Vipi unaweza kumsaidia vifaa vyako vya kutengeneza pikipiki yake mwenyewe?
Akiwa mwenye hekima ni mwepesi sana kumsaidia.
Lakini akiwa ambaye hana hekima,
Hamna, hapa inakuwa ni changamoto hapo.
changamoto.
Ndio.
Vipi tukiachana na upande wa utengenezaji wa gereji au kutengeneza mapikipiki nini kila kitu, ni vitu gani vingine ambavyo unaona ni changamoto kubwa ambayo unaipitia wewe kama fundi gereji?
Changamoto kama nilivyokuambia ni changamoto nyingi sana. So unajua ukiishi na watu, sio kila mtu atakuwa na, yani sio kila binadamu ambaye atalingana akili moja, hapana. Takiwa mudu akili zote kwa watu ambao wanakufikia.
Vipi kazi na yenyewe waga na mapumziko au?
Wangu mapumziko yake ni pale panapopungua pikipiki ndio mapumziko yake hapo.
Yaani mapumziko yake yako hapo. Kwa hapo nakuaga Sunday tu.
Yaani hainaga weekend.
Hainaga weekend. I say. Kwa hiyo haunaga hata time ile ya kutoka labda uende utoke na mtoto unatembea naye nini?
Hiyo ngoma ipo hiyo.
Na hivyo. Yaani unawaza ni kazi kazi.
Kazi kwanza, nyingine baadaye.
Mengine baadaye. Na ni kiasi gani ambacho unaweza ukamwambia mtu labda kama hivi umetengeneza tuseme ni radio hapo, ni kiasi gani cha pesa ambacho unamuomba mtu wewe kama fundi?
Kama nilivyosema mwanzoni, unategemeana na kuangalia mtu huyu jamaa mteja wangu ndio au kama ikiwa mteja wako naambia mwenyewe na jisikilizie mwenyewe au nipangie mambo kidogo. Sina, kama kama ndugu yako hapo.
Yaani unamwacha jiwe mwenyewe.
Ndio.
Sasa akikupa 200 wakati ni kitu cha 10,000 unafanya.
Yaani si unajua anakuwa amejikomoa mwenyewe. Naona safari ya pili mimi namzibua.
Unamzibua. Basi ududu. Bwana, neno moja kwa wateja wako ambao wanakutazama leo hii kwenye channel yetu ya EMTV.
Mimi niwakazie tu kuambia mabodaboda wote au ndugu zangu ambao karibu na mimi ambao wananizunguka wajifunze plan B tu basi.
Basi. Sawa, lakini umesema kwamba ukifika Marekani unaachia kitu chako ambacho ni kikubwa. Sawa, vipi sasa kama tumaini lako litakufa afu usikanyage Marekani?
Watoto wangu wapo ndugu yangu.
Kwa hiyo unatumaini watoto kinatembea mle mle.
Kama nilivyokuambia ngoma ya ukoo hii mwanangu. Sijaenda shule hii.
Mwanangu. Vipi kama ndio ilikuwa ni tuseme Mungu amepanga utakuwa wa mwisho kuchukua vipaji vya ukoo wenu?
Yaani ukoo unaga mwisho, asikudanganyi mtu.
Unaga mwisho? Ududu sana mwanangu. Basi neno moja kwa mashabiki wa EMTV.
Wazidi sana kusubscribe.
Unyama sana. Bwana, niseme tumeishia hapa leo, tupo zetu na fundi, tumepiga naye mastori kama hivi. Mimi naitwa 0925 nikiwa na EMTV Media Online. Cha kufanya subscribe channel yetu na utie comment hapo. Asante.